Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mashindano maalum ya uteuzi wa vijana wenye umri chini ya miaka 17 na 15 mkoani Morogoro ili kupata wachezaji watakaounda timu ya Serengeti Boys mwaka 2020 yameanza kutimua vumbi kwa ngazi ya wilaya, ambapo kwenye manispaa ya Morogoro yanafanyika kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Akizungumza na MCL Digital, msimamizi wa mashindano hayo Boniface Kilale amesema kuwa lengo la mashindano hayo ni kusaka wachezaji watakaounda timu ya wilaya ya Morogoro.
Mashindano ya under 15 na under 17 ina maana ni mashindano mapya ambayo yameletwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu la Tanzania. Lengo kuu la mashindano haya ni kuhakikisha kwamba shirikisho linatafuta namna pana ya kuwapata wachezaji watakaounda timu zetu za taifa za vijana. Kwa hiyo sasa hivi kipaji ina maana kinatakiwa kianze kuonekana kuanzia kwenye ngazi ya kijiji, kitongoji, tarafa mpaka wilaya. Kwa hiyo mashindano haya ina maana yanaanza kwa ngazi ya wilaya, baadaye kutoka ngazi ya wilaya atakwenda ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya taifa. Kwa hiyo kupitia katika mashindano haya ndio tutapata timu yetu mpya ya Serengeti Boys, timu zisizopungua 30. Kwa hiyo kuna academy mbalimbali ina maana kwamba ndio zipo, pamoja na baadhi ya shule za sekondari zimeleta vijana wao na timu za mtaani vile vile zimeleta vijana.
Makocha wa timu ya Tushikamani na Tanzanite Academy wakieleza namna TFF ilivyobuni mbinu bora ya kusaka wachezaji kwa ajili ya kuunda timu ya taifa ya Serengeti Boys kwa ajili ya michuano ya AFCON Under 17 msimu wa mwaka 2020.
Na vijana hapa wanapambana, na hii ni sehemu moja hapo ambayo TFF wameiona kwamba italeta changamoto kwa vijana, tutengeneze timu yetu iliyokuwa nzuri ya taifa ya Serengeti Boys, kwa sababu kama unavyojua kwamba mashindano mwaka huu hatukufanya vizuri, tumefanya vibaya. Kwa hiyo lazima tuanze mapema maandalizi kwa ajili ya mwakani, timu iweze kufanya vizuri na iandaliwe kwa muda mrefu. Vipaji vilivyofichika viweze kuonekana, ndio lengo kubwa la bonanza hili. Mbali na kuwachagua wale ambao watakaounda timu ya wilaya, lakini hawa vijana wengine tutawaendeleza ili waweze kuwa wachezaji wazuri kwa ajili ya timu zetu hizi za mkoa. Kama unavyofahamu mkoa wetu haufanyi vizuri kwenye timu zetu hizi za daraja ya kwanza, daraja ya pili. Lengo hasa ni kuboresha timu zetu hizi ziweze kufanya vizuri za mkoani. Na hapo hapo vile vile tuweze kuboresha timu yetu ya taifa iweze kuwa nzuri zaidi, tofauti na mwaka huu ilivyofanya vibaya. Lakini kubwa zaidi ni kutengeneza timu iliyokuwa nzuri ya Serengeti ili tuweze kufanya vizuri kwenye mashindano yanayofuatia.
Mashindano hayo yamelenga kupata timu ya vijana wa umri chini ya miaka 17 na 15 ambapo zitashiriki mashindano ya kimataifa mwakani, ambapo kwa mkoa wa Morogoro yameanza kutimua vumbi katika wilaya zinazounda mkoa huo.
Ni nzuri sana kwa sababu inaibua vijana, pamoja na kwamba kuna changamoto ndogo ndogo ikiwemo hii umri, watoto wanaocheza unakuta sio umri ule ambao tunawaandaa kwa ajili ya taifa. Kuna wakati wengine, kuna wengine wako kwenye ligi lakini unakuta wameingia tena kwenye hii under 17, under 15 ambayo tena itarudisha nyuma mashindano, itarudisha nyuma kupata wachezaji ambao wana ubora. Kwa sababu mpaka amefika kwenye ligi yawezekana lazima umri umeshapita. Academy moja inakuwa na timu zaidi ya moja. Kwa hiyo inasababisha mchezaji mmoja anacheza hata timu 3 4. Hii tunanyima fursa kwa wana Morogoro kupata kila mmoja kushiriki na kuweza kuonekana kwenye kuunda timu. Kwa sababu tunapotengeneza mahali ambapo pana timu ya wachezaji 11 tukaongeza mchezaji yeyote ambaye ameshacheza na mara ya kwanza, automatic tunakuja kuharibu nafasi ya wale wengine ambao nao wangekuja kuendeleza mpira wetu wa Morogoro.
Subscribe MCL Digital.